Mzee Athumani amekuwa na kiu ya kuendeleza maisha yake kupitia ufugaji, lakini anadai kukatishwa tamaa na hatua hizi za mifugo yake kubeba mimba kisha kuambulia kuzaa viumbe wa ajabu. Mwaka jana mbuzi wake mmoja alizaa mbuzi wa ajabu na ambaye wakati alipobeba mimba alikufa katika mazingira ya kutatanisha.
Sasa tumeona kwamba mambo yametokea kama sio ni mambo ya Mwenyezi Mungu, sio kishirikina. Si ndio kitu tunawaza tangu siku hiyo ilipotokea, tunawaza kwa nini imetokea kitu kama hicho.
Mapema wiki hii ng'ombe wake mmoja amezaa kiumbe cha ajabu na kumfanya mfugaji huyo kuanza kutafakari upya nyendo zake za biashara hiyo.
Kidogo ndo kamkuta huyo ndama hapo hapo nyuma. Hivi mbona ndama ni tofauti, mbona sio ndama huyu? Ana kichwa cha mtu. Sura yenyewe kabisa kwenye ni nani ni mtu. Basi nikaacha hapo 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 ndani ya boma, nikamfuata mwanamke ndani, nikamwambia hebu njoo. Hebu angalia vitu vya ajabu hapa ambavyo vimetokea kwenye hii nyumba. Basi ndo tukaja mwanamke tukaiangalia, nikachukua hapa nikaweka hapa. Basi na tukawaamsha watoto tukawa tumezubaa tunashangaa.
Mke wa mzee Athumani katika mazungumzo nami anasema anamwachia Mola.
Tulisema tu ni mambo ya Mungu, utafanyaje? Ni kichwa cha mtu, ni ndama, ni nini hivi? Pepo ni kitu gani? Akaniambia mimi sijui bwana, nini kinachotokea kwenye hii nyumba. Ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu. Kitu gani ni vituko vituko, mke yenyewe mwembamba kama wapanya si wapanya. Yaani tulibaki kuchanganyikiwa. Yaani mpaka sasa tumebaki na alama ya ulizo, hatujajua tufanyaje ni nini. Tulisema tu ni mambo ya Mungu, utafanyaje?
Kiongozi wa serikali katika eneo la Kwasadala anahimiza utulivu kwa familia hiyo ili kupata majibu ya kisayansi.
Wananchi wanakimbilia na kutoa maelezo ambayo sio sahihi, jambo ambalo linahitaji uchunguzi ambao uko ndani ya uwezo wa wataalamu wa mifugo. Watu wanaweza wakasababisha taharuki ambayo inaweza ikasababisha maelezo ambayo ya kupotosha jamii. Tulijaribu kutuliza na kukanusha hayo, tukawaambia tusubiri utaratibu wa vipimo sahihi.
Kwa vyovyote vile, huu umekuwa ni mkasa usiosahaulika kwa familia ya mzee Athumani. Labda sasa utafiti wa kisayansi utaweza kutoa majibu sahihi ya nini hasa kiini cha matatizo haya yanayoisibu mifugo yake.